Ehe, umefika pale alikuwa chizi mpaka aka
Sasa akaja baada ya kuwa amekuwa chizi, nikaja nikamtibia mpaka akapona, akarudi sawa, unaona. So baada ya hapo ukatokea tetesi kwamba alikuwa ni mwanga, unaona. Sasa hizo tetesi hizo zikaendelea, lakini mimi sikujali, mimi nilimchukulia kama mamangu, manake hiyo vita ya kuwa uchizi ilipelekea mamangu kutoweka pale nyumbani, kuja kujihangaikia mwenyewe huku Malindi, na kumwacha yule kule, na mimi nami nikawa niko kule, nimesomea kule, yeye ndo nimemkuta hapo kama mamangu kwa huo muda wote, unaona.
Leta kacheze baba.
Lakini sasa baada ya nimeshakuwa, hizo tetesi zikaanza kuingia ingia hizo, kwa chizi zimemtibia, amekuwa vizuri. Haya, katokea hizo tetesi kwa yeye ni mwanga, yani mchawi yani, unaona. Kaendelea hivyo mpaka ikaja ikafikia wakati nikaoa, unaona. My first wife
Mchonyi sasa.
alikufa. No, huyo bibi yangu wa kwanza alikufa akiwa anajifungua.
Okay, yani ulikuwa na bibi kwanza akawa na mimba.
Yes, akawa na mimba.
Umeketi naye miaka mingapi?
Niliketi naye miaka 2 na sasa alikufa akiwa anajifungua.
Mhm.
Alikufia Makadara, maanake nilikuwa nafanya kazi Mombasa, kapigwa simu huku anaumwa, nikakuja pale, amewekwa pale General, kapambana, nikaenda naye Mombasa, naona Wema, naona.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa katika harakati hiyo tulipomleta nyumbani kufanya mazishi nini, baada ya hapo tetesi zikatokezea kwamba mamako huyu mlezi ambaye ulimtibia nini hivyo alihusika kuangamiza huyo mke wako. Ilileta changamoto nyingi, ilileta vita mingi, lakini hiyo tunasema yaliisha, yalipita.
Mm.
Unaona, tukaendelea mbele na maisha, ndio nikapatana na huyu mchonyi sasa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, sasa huyu mchonyi nilipopatana naye wakati ule, tukaishi huo muda huo mwingi hivyo hivyo, hatukupata mtoto.
Mm. Mm.
Akakuja akanirambia,
Mhm.
akaenda.
Mhm.
Unaona, ikabidi sasa aliponiambia, hata wakati ule nilikaa muda kidogo, baadaye nikaenda kazi Kakamega. So nilipotoka Kakamega nikaja nikarudisha ile nyumba full. Niliporudisha ile nyumba full, then sasa nikawa huyu bibi mwingine sasa ambaye alikaa muda bila kunizalia, nilipopata nje
Okay, nishaelewa. Okay.
ushashikanisha sasa
Sasa nishakuelewa. Sasa kwa sasa uko na watoto wangapi?
Ai, kwa sasa hivi mimi niko na watoto saba.
Uko na watoto saba.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu mimi napiga mbili mbili alafu then ni kote kote, unaona, mmoja tu peke yake ndo alitoka kivyake, lakini huku nikiweka mbili huku naweka mbili kule, nikiweka mbili huku.
Aha. Aha. Mm. Sasa hao watoto watoto saba ni umezaa na watu wawili.
Wawili.
Okay.
Yeah.
Oh, uko na blessing ya kupata twins. Uko na blessing sana. Eh. Okay. Sasa kuna kisa wewe. Uliniambia kuna wakati ulikuwa unataka kwa MCA, right?
Yeah.
Ni Ganda ward ama ni Kakuyuni ama ni ward gani?
Kakuyuni ward.
Kakuyuni ward.
Yeah.
Jamaa akataka kukumada.
Ah, we hizi siasa mimi sina mchezo nazo sahihi.
Eh.
Mambo ya siasa, kusema ule ukweli, nilipenda siasa, unaona, na kilichonifanya mimi niingie kwa siasa ni kwamba niliona ule unyanyasaji ambao uko kwa baadhi ya viongozi, unaona, hasa kule upande wetu wa Kakuyuni Ward hatujawahi hata siku moja kupata kiongozi mzuri, unaona. Aliyekuwa wakati huo hakufanyia wananchi ili kitu ambacho kilikuwa kinastahili, na aliyepo saa hii pia bado hajafanyia wananchi kitu ambacho kinastahili, unaona, kwa sababu afadhali tuseme aliyekuwepo wakati ule kidogo kwa ofisi tulikuwa tunakaona ile ndio ofisi ya MCA wetu, lakini aliyepo saa hii hata ukauliza mtu ofisi ya MCA wenu ni gani, hajui ofisi ya MCA iko wapi. Unaona, Maanake ni mara sijui vyombo vimetolewa, renti hajalipa renti, mara sijui hivi, unaona. Sasa hii kuna ule mradi wa nani, wa huyo governor huyo amepeleka mradi huko pale Goshi pale, anajenga maofisi hapo ya chief nini. So nafikiri hakutakuwa na tetesi tena za kuwa eti MCA hana ofisi juu hapo hapo ndo kutakuwa na ofisi ya MCA, hapo hapo ndo kutakuwa na ofisi ya chifu, hapo hapo ndo kutakuwa hata na ka branch ka small police post, ambapo sasa pia unajua kule uhalifu umekithiri sana, so pia hapo kuna ka branch ka small police post katasaidia vizuri pia kuhakikisha usalama kule umeimarika, unaona. Lakini hapo mwanzoni huyu MCA wetu bado hatujamuelewa, na kusema ule kweli mimi nitaenda ground, though sitaenda kama mgombea hilo basi nawahakikisha kabisa sirudi Kakuyuni Ward kwa sababu nakuja kugombea, bali nakuja kuelimisha jamii kuhusiana na mambo yanayofaa kufanywa kama MCA amepewa mamlaka.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka unieleze ile story yani. Ile maniga kufuata Mangweni wametumwa waje wakumade, ilikuwaje?
Mwanangu, hiyo ni historia hiyo. Hiyo historia hiyo tunaweza tukaiongelea, alafu baadaye ikaja ikaleta issues fulani. Kwa hivyo mimi ningependa hiyo history kidogo tu iachane nayo kidogo, manake unajua ni watu wengi wataona, so kila mtu atareact kivyake. Hata yule mwenyewe ambaye alifanya hivyo anaweza kuona, unaona. Sasa akiona then akaanza kuniletea tena Shida tena zingine.
Shida nyingine.
Kwa hivyo ningeomba hiyo story tuachane nayo, venye tumegusia hivyo kwa kifupi hivyo, basi wacha ibaki hivyo, kwa sababu za kiusalama wangu wa wale maniga na hata
Ngoja nikuweke fresh mic yako. Msishangae hii ni mic, mkashangaa na nini? Hii nimeweka mic kwa sababu izulie hapa kwa ndevu. Okay, sasa nataka sasa turudi kwenye sanaa. Kwenye sanaa. Wewe unajua Malindi kuko tight. Ama vipi eh?
Ndio.
Na ile tight inafanya mimi najua ni producer. Nikiangalia hivi wale wasanii ambao wanaonifuata yani hela yani ukuta inawasumbua. Watu wana complain kwa sababu hata hakuna shows. Sasa mtu anafanya music kwa sababu ni talent inamuumiza. Unajua kama una talent ya kitu wewe Inakuumiza, unafanya for fun.
Nakuumiza na kusukuma.
Kwa mawazo yako ungependekeza kitu gani yani kifanyike yani?
Okay. Hiyo sasa ni upande wa kusema, ni upande wa serikali ifanye jambo kwa sababu ya wasanii, ama unasema kiupande wa mawazo yangu kuhusu wasanii wenyewe, ama ni vipi?
Yani uko na mawazo gani ambayo ungesema kama ni kwa serikali? Maana ajua Serikali ni chombo cha kupush kitu ifanyike na kutoa oda.
Hapo sasa.
Sasa upande wako ukisema, ona mimi kiupande wangu, ona pale Mombasa. Mombasa kuna ile Kenya Port Authority. Ile inaingiza mabilioni kwa siku, sidanganyi. Sawa. Alafu kuna Bamburi. Kaloleni kule kuna makampuni ya cement kibao.
Kibao, yeah.
Umepata point yangu? Ukivuka kule side ya Likoni kule, ukienda huko Likoni kule kwa Wadigo kule, kuna makampuni ya kutoa uranium.
Kule kwa Wadigo liko.
Sio na uranium ya kutengeza atomic bomb. Kuna madhahabu yanatolewa Kwale, Taita, Taveta kule, ama vipi?
Ndio.
Sasa zile kampuni zile tuseme kama KPA kwa mwaka ile iseme katika Mombasa County, katika hii coast, KPA inatoa kwa kila county inatoa milioni 2 za kusaidia anything to do with music. Umeelewa? Kwa sababu tuseme Kilifi County tumepewa milioni 2 na kutoka kwa KPA. Umepata point yangu? Bamburi Cement Tuseme milioni 5, kitu kama hiyo.
Nimekupata, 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 nimekupata vizuri sana, nimekupata vizuri sana hilo jambo ambalo unajaribu kuli address kwa wanamuziki.
Sasa wewe kwa upande wako
Okay, mi naweza ikasema hivi kitu kidogo tu, sisi wenyewe wanamuziki wa hapa Coast kwa ujumla, naona Coast kwa ujumla, or niseme wacha nitoe Coast kwa ujumla, but niseme Kilifi County. Naona niseme Kilifi County tuna shida moja. Shida yetu ni kwamba hatupendani, hatuna ushirikiano. Unaona? Okay, mimi na wewe tunaweza tukawa tunabishana kwenye mic. Unaona? Tukibishana kwenye mic, nikikudiss, ukinidiss, tunajaribu kusongesha muziki mbele. Unaona?
Siku ati tutachukiana ukweli.
Sisi siku watu tutachukiana ukweli, lakini tatizo la hapa Coast ama hapa nini Kilifi County ni kwamba mtu akikudiss wewe unachukulia anakuchukia kikweli.
Sasa na kidogo tu mtu.
Unaona?